Kwa mara nyingine, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwenye kiwambo chako runinga ya Ronny TV kwenye YouTube. Unaendelea kusubscribe na kufinyiriza Facebook page ni Ronny TV, Facebook Ronny Reagan, IG @RonnyReagan5, Twitter ni @RonnyReagan10. Unasema nami tunatagusana, angalau unaendelea kuchukua arafa zako na jumbe zako fupi, angalau tupate tu kutangamana na kufanya mahojiano haya kwa pamoja, isiwe ni kwa maana kwamba mie najifanyia mahojiano. Mtazamaji, mgeni wangu Sam Amany kwenye mitandao ya kijamii tukufuatilie vipi baba?
Facebook Sam Amany ya Y.
O Amani. So ni Amani alafu wasau pale Y, sio I, ni Y.
Ndio, ya Y. Y, C I Y.
Aha.
Facebook page. Eh? Instagram, Twitter at Sam Amany underscore, at Sam underscore Amany ya Y.
Aha.
Alafu Instagram Sami Amani, Sami.Amani Kenya.
Sami.Amani Kenya, eh?
Kenya.
Instagram, uko pale, uko YouTube?
Huko YouTube dipo Sami Amani.
Unafanya vizuri pia.
Ah, si sana, najaribu.
Ah. Sam Amany tulikuwa pale Pamoja FM. Aha.
Ndio. Baada ya Pamoja FM nilifanya mwaka kama mmoja. Kabla nimalize kozi yangu pale Multimedia. Baada ya mwaka mmoja nikaondoka. Nikasema acha nikaanze maisha ya kujifundisha kutafuta senti. Hizi senti tunajua hazitafutwi tu ukikaa pale ni nini.
Hawezi kaa tu utarajie zije.
Kwa hivyo nikaamua kusafiri kwenda kwetu, kurudi kwetu pwani. Nikaenda Mombasa. Mombasa nikakumbuka kwamba kuna kituo kimoja ambacho kulikuwa na kipindi kinaitwa Maskani. Kipindi hiki kilikuwa kikifanywa na Rashid Abdalla. Rashid Abdalla, Maskani.
Maskani.
Nadhani ukimuuliza, mkikutana ukimuuliza atakwambia hiki kipindi.
Tumwalike tu.
Kilikuwa kinapendwa sana sana. Alikuwa anazungumzia mambo ya jamii, mambo ya kijamii, vitu social issues. So kumbuka kwamba kulikuwa na hiki kipindi, nikakumbuka hii ni Radio Salam. Acha niende huko. Nikaenda nikawasilisha maombi ya kutafuta nafasi ya kujifundisha kazi. Sikutaka kazi, kujifundisha kazi, internship. Nikaambiwa unajua kituo ni cha dini, inaweza kuwa vigumu kwa sababu wewe ni Mkristo na hapa ni Waislamu. Lakini hata hivyo kwa sababu umetaka habari tutakufikiria. Baada ya wiki moja sikuwa nimeitwa, nikajipeleka. Nikamwambia nataka kazi. Wakaniambia mbona huendi Baraka? Mbona huendi Pilipili? Mbona huendi Kaya?
Mimi nimelenga hapa.
Nikamwambia nataka hapa. Wakasema okay sawa. Utakuwa ukija lakini kila Jumamosi peke yake. Unasikia? Kila Jumamosi peke yake. So nikawa nikaenda Jumamosi. Siku nyingine nikamuona boss mwenyewe anaitwa Salim Abdurrahman Cheka. Nikamfuata nikamwambia bwana, sitaweza tena kustahimili haya mambo. Ati kila Jumamosi peke yake niongezeni siku. Akaniambia njoo Monday, Tuesday, Wednesday, alafu na Jumamosi. So nikawa reporter pale.
Kwa muda gani?
Nilifanya kazi pale kwa muda wa mwaka kama mmoja, takriban mwaka mmoja. Maanake nilijiunga Januari, nikaondoka September. Na kipindi hicho chote sikuwa ninapata senti hata shilingi.
Unafanya kazi ya ile wengi wanasema kazi ya kanisa, msikitini kule.
Kujifundisha kazi. Sipendi kutumia hilo neno.
Oh.
So nilikuwa najifundisha kazi.
Ulikuwa unajifunza kazi tu.
Baada ya miezi hiyo 9, lakini kabla hata ya miezi 9 kukamilika, nakumbuka ilipofika mwezi kama wa 7 Cheka akaniita akaniambia itabidi uanze kusoma taarifa, lakini weekend wakanipa nafasi. Nikafanya taarifa, wakanipa stories za biashara, nikawa nafanya biashara.
Unakumbuka taarifa ya kwanza uliyoifanya?
Tena sana.
Tuonyeshe kaka.
Ilikuwa kuhusiana na nini KQ?
Haya, kamera ndio hiyo baba.
Ilikuwa shirika la ndege, ilikuwa tunaanza hivi.
Aha.
Hujambo na karibu, hizi ni habari za biashara za Radio Salam. Mimi ni Sam Amany. Shirika la ndege la Kenya Airways leo limeandikisha hasara ya takriban shilingi bilioni 50. Hii ni kutokana na kukatishwa kwa safari za ndege kuelekea Dubai, vile vile Marekani. Shirika hilo hata hivyo limesema kwamba linafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba linawekeza zaidi katika kuinua uchumi wake. Ilikuwa vitu kama hivyo tu.
Ndio maana runinga ya Ronny TV tunakueleza kwamba hapa tunatagusana kwa moja kwa moja. Kama Sam Amany unaweza kumbuka hizo habari, basi inamaanisha wewe ni mwepesi sana wa kufanya mambo.
Ni hivyo tu. So baada ya pale
Sauti yako ikakubalika moja kwa moja sasa.
wakanikubali, wakanambia utasimamia news za biashara, habari za biashara, nilikuwa nasimamia.
Aha. Ah.
Sasa ukaja huyu jamaa alikuwa anaitwa Makanaki. Alikuwa Super Sport, alikuwa anafanya hapo lakini kwa Super Sport. Akanambia, hii sauti yako inaweza ikafanya sports, chukua sports. Nilikuwa nafanya business na sports only. So kutokana na taarifa za sports na biashara, japo hazikuwa moyoni mwangu, nikaja nikapata kukawa kuna station nyingine inafunguliwa Malindi mwaka 2016 mwisho mwisho.
Ilikuwa kitu kama Novemba hapo. So nikapigiwa simu na rafiki yangu anaitwa Kazungu Tumai, akaniambia kuna station inafunguliwa Malindi ya gospel. Unaonaje tutafute kazi? Nikamwambia umetuma? Mimi nimeshtuma na umeniambia nianze kesho. Nikamwambia ah, sawa, no problem. Nitakutumia audio za sauti yangu umpe boss. Mimi sitaki anijue. Kumpa hivi kutumiwa. Nakumbuka siku moja nimetoka kusoma taarifa za biashara Radio Salam. Ile unateremka kwenye stairs. Nikapigiwa simu. "We, uende uanze kazi Monday." Naambia sina kitu hapa, nitendaje? Naambia subiri dakika moja, 30K, 30K ikafika 60.
Ah.
Na maisha ya pwani unajua yako rahisi kidogo. Si kama Nairobi.
Kanairo.
Nakwambia nilitoka kama nini, nilitoka kama upepo bwana. Hata sikuaga. Sikuaga. Lakini nilienda baadaye kuomba msamaha kwamba nilitoka haraka sikuaga. Ni kwa sababu ya hii kazi nilikuwa nimeitwa.
Pesa ziliniita. Ah.
So nikaenda haraka kule, tukapanga mikakati, tukatoa majina ya vipindi, habari, kila kitu. Kila kitu tukapanga. Kikosi cha kwanza nakumbuka tulikuwa mimi, Tumaini, mwingine alikuwa anaitwa Selina Masha, binti wengi tu ambao wengine bado wapo hapo, wengine waliondoka. Tukapanga, tukaanzisha station vizuri. Sasa hivi ninavyozungumza ni idhaa namba 1 ya gospel na habari pwani nzima sana.
Inatamba. Yeri anasema uliza kaka Sam Amany, alafu amemalizia vile oh, utamke hilo jina. Hivi anajivunia nini hadi kufikia leo hii? Alafu tukishuka chini, huyu ni Zoom therapist eh? Anasema mnapendeza vizuri, pamba yenu mngeniita kazi ya kamera tutamuita, atakuja kupiga picha. Alafu kuna huyu regional manager Capital Center ananiambia kwamba this is good, don't give up, praying for you men, fanya vizuri kabisa. Kwa hivyo anasema I like your zeal. Kwa hivyo leo nafikiri anakuzungumzia na pia ananizungumzia. Ndio baadhi tu ya maoni ambayo naona yanaendelea kumiminika hapa chini kwa chini. Embakasi Finest eh? Huyo ni tunamuita online Katela, anafanya vizuri pia naye kwenye mitandao ya kijamii. Anasema mnafanya vizuri, alafu mkimaliza hiyo linki ni kujia, nataka kuishare moja kwa moja. Sam, maoni kama haya yakikufikia, hasa kwa wale ambao wanakusikiza kwenye redio kila siku ukifanya habari, yeah, Radio Maisha, ulijipataje mwanzo pale?
Naam. Naam. Kwanza ujue nafanya kazi Radio Maisha katika shirika la Standard. Nafanya kazi katika shirika ambalo lilikuwa moyoni mwangu. Tangu nilikuwa nasoma, nilikuwa nasema lazima nijiunge na Standard.
Uliwazia sana, ilikuwa ni ndoto, maono.
Kabisa, kabisa ilikuwa ndoto. So wazungu wanasemaje? I'm working in my dream company.
Ah.
So sina shida.
Umetulia sasa.
Nimetulia, yani nipo tu sawa. Haya mengine akija tutafanya, lakini nipo vizuri. So Radio Maisha, nilijiunga Radio Maisha mwaka 2019 mwezi Mei tarehe 23, 3 5 pale. Lakini nikaanza vizuri mwezi wa 6. Mkataba nakumbuka niliusign mwezi wa 5, mwezi wa 5, mwezi wa 5. So nikaanza kazi Radio Maisha pole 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 mpaka sasa hivi bado nipo Radio Maisha na bado nipo Radio Maisha.
Oh, ndio maana Mwashumbe hapa anasema kwamba alikukaribisha kwenye show pale Maisha Jioni ukianza kazi rasmi.
Ndio, ndio.
Ah.
Na ukumbuke Mwashumbe alinisaidia sana. Unakumbuka baada ya kujiunga na Radio Maisha kuna vile nilikuwa natamka jina langu. Akaniambia, ah kaka, hii ungetamka Sam Amany. Pole pole tu.
Usipeleke kasi, jina ndio linakuuza.
Usipeleke haraka. Na nikapick hapo na nikarekebisha, na sasa hivi Mungu mkubwa.
Anaitwa Manuel Manuela, jina kubwa huyo.
Sana. Jamaa mwenye hekima sana.
Shukrani baba. Sasa baada ya hapo imekuwa ni safari nzuri kwa sababu Radio Maisha nimekuwa nikiangalia hasa kwenye mitandao ya kijamii imeshinda mataji kadhaa kwa maana ya kuza, tuzo za kuza. Na mlitaja kwamba nyie sasa ndio kituo nambari 1 kote nchini kwa habari tendeti na za kuaminika.
Za kuaminika. Ndio, ndio.
Na miongoni mwa wale wanahabari tajika.
Ndio.
Inakuweka katika nafasi gani Sam Amany?
Nafikiri inaniweka katika ramani.
Sababu ukiangalia wachezaji wakati ambapo wanashinda kikombe ama kombe kwa mfano bara Ulaya, Premier League pale, nasikia wachezaji I'm proud to be part and parcel of this team.
Yeah. Nafikiri inaniweka katika nafasi ambayo inanipa moyo wa kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Unajua kutajwa kituo namba 1 kote nchini si kitu cha kawaida, lakini kwa Radio Maisha Ambayo imekuwa chini ya miaka 11 peke yake.
Moja sasa mlisherekea wiki jana, nimeona mmesherekea miaka 11.
Ndio. Sasa unaona kitu kama hicho kishatoka na kinakupa moyo sana wa kufanya kazi kwa bidii na kujua kwamba ni wapi unalenga. Na nafikiri ni kituo ambacho pia kinatoa nafasi nyingi, si ati wewe ni mwanahabari tu wa habari kwenda kusoma, kinakupa nafasi nyingi kuandika, kuzitafuta, kuproduce, kuziandaa, vitu kama hivyo.
Aha. Oh, ndio maana Matatongola husema kwamba I'm all round, eh?
Yeah.
Kwamba unaweza enda gazeti hata kule jikoni ukitumwa enda upike utapika, ule wa magazeti gari likikwama unachukua yani wanahakikisha kwa kila mahali.
Unaenda unashughulikia. Naam, kila mahali. Alimradi unaweza kuonyesha skill yako mahali fulani, basi nafasi itapatikana.
Sam Amany, tukimzungumzia mkuu wa redio Tom Japani na Linda Oriaso, kwa maana hiyo nazungumzia msimamizi wa vipindi Linda Oriaso, wakati ambapo mnapata nafasi kama hizi zinaweka katika kiwango kipi, unajihisi ukiwa wapi?
Naam.
Kwa maana wewe ukija, kwa mfano ulikuwa umelenga tu mimi nitasoma tu habari alafu niondokee, lakini unapata unakuja alafu unatwika majukumu ambayo yanakufanya bongo zako zinakuwa na kazi ya kufikiria kwamba sasa Sam Amany hatakuwa ni mtu wa habari tu, anaweza kafanya uhariri, anaweza fanya gazeti, anaweza fanya nini na nini, ili tu kuze bongo zako, akili zako na uimarike kikazi.
Nafikiri
Unajua ni nafasi finyu sana, hazipatikani kwingineko.
hakika hazipatikani, lakini unakumbuka uongozi wa shirika zima ni uongozi ambao kwamba alimradi upo ndani ya shirika, zile nafasi ambazo zinatokea zile za kuchangia katika gazeti, katika redio, katika kupiga picha. Kwa mfano mimi utanikuta nimepiga picha kadhaa na zimetokea katika Nairobi.
Ah, napiga picha nzuri.
Najua kupiga picha, sijisifu, lakini najua kupiga picha.
Ah.
Vitu kama hivyo. Kwa hivyo nafikiri ile mianya ambayo itatokea wakati Ronny ukiwa pale ndani, basi kama unaweza utambua jaribu hii. Tambua jaribu hii.
Nakupata baba.
Ndio. Utambua jaribu. Ukijaribu ikishakuwa vizuri, basi hawana budi ila waseme kwamba wewe endelea, tutaona kazi yako vile itakuwa.
Kazi kuzungumze.
Kazi kuzungumzia.
Sam Amany, wakati upi ambapo ulisoma taarifa na ukahisi yani ukafika katika ile nafasi ya kusema na mbona nilichagua kufanya taarifa?
Naam.
Yani ni taarifa ambayo kidogo pengine ilikuponza, ilikutamausha, ilikushusha kiimani kutokana na kile ambacho unakisoma. Ilikuwa ni taarifa gani pengine?
Zilikuwapo taarifa mbili. Nakumbuka nilipojiunga tena Radio Maisha, hata sikuwa nimemaliza miezi kadhaa. Mimi nilikuwa kwanza kwenda kufanya taarifa ya hivi punde ya kifo cha gavana wa Bomet, Joyce Laboso. Unajua mimi sikuwa namjua Laboso, lakini nilikuwa napenda uongozi wake. Pili, kuna taarifa moja ambayo tuliandaa na nikawa mimi ndo naenda kuisoma. Unajua kuna taarifa watu hawajui, lakini sisi pia tunasoma taarifa au tunahisia. Unaambiwa vijana wamelawitiwa kwa sababu polisi anawadanganya, wamelawitiwa na polisi kwa sababu polisi anawadanganya kwamba akishawalawiti watakuwa matajiri. Hizi ni taarifa ambazo nitazikumbuka daima milele, kwa sababu ni taarifa ambayo unafikiria kwanza ati anamlawiti ili awe tajiri. Utajiri unakujaje katika kulawitiwa?
Naona ni kama mambo ya kishirikina, mambo ya kishetani tu.
Kishetani, vitu kama hivi.
Naam.
Na ukiangalia vijana wenyewe ambao wamefanywa hivyo, na umri mchanga tu, mdogo tu, 15, 10, na bado wapo shule upili.
15, 14, 17.
Yaani ndoto zao zinaharibiwa na vitu ambavyo havina, tuseme havina tija.
Mapema sana. Oh.
Vitu kama hivyo. Yaani hizi ni taarifa ambazo tunakutana nazo, tunazisoma, lakini mwisho wa siku ni kazi. Unajikaza na unasoma.
Ushaandaa taarifa siku moja na ikasema kwamba haitaenda hewani pengine.
Bado. Bado sija, bado.
Zote ambazo uliandaa zilipeperushwa.
Zilipeperushwa zote, bado. Bado. Labda itakuja itatokea, lakini sasa hivi bado.
Sasa ukianza kazi uliaizimia mic.
Kuzimiwa mic ndio, nishaizimiwa mic. Pamoja FM.
Alikuzimia.
Alinizimia tu. Mimi nikifundishwa kusoma taarifa, unaona unasoma, alafu jamaa anakugonga tu kwa unasomaje hapo?
Kimakusudi tu.
Soma vizuri. Mimi nilifundishwa ile the hard way.
Kijeshi.
Kijeshi. Jamaa yuko nyuma yako, producer anakusimamia nyuma yako, soma hapo.
Na saa hiyo zinaenda hewani.
Na uko hewani.
Unasoma, ukimaliza, ukicheza clip anazima mic anakugonga. Unasomaje sasa? Unatuaibisha. Lakini ni kazi, unataka kujua utafanya, unavumilia.
Hivi sasa ulipo
Mashallah, Mungu mkubwa.
mambo makubwa. Sam Amany, swali la kiuchokozi.
Aha.
Na haya maswali yanatoka sasa kwa watazamaji wako ambao wanakutizama. Hivi umepata mtu Sam?
Mi nimeoa kitambo sana. Nimeoa nikiwa bado niko mchanga sana. Mi nimeoa.
Kwa hivyo mabinti ambao wanakutizama kwenye kiwambo hiki cha Ronny TV?
Sasa si nimeoa, ina maana hakuna nafasi.
Lakini nasikia kuna nafasi nne, unaruhusiwa kupata wanne siku hizi unajua.
Dini gani? Bahati mbaya ama nzuri, mi ni Mkristo. So ni mtu mmoja peke yake.
Unajua watu wanafikiria mmoja tu.
Na watu wengi wanasema mi ni Muislamu. Na sio vizuri pia.
Unajua mbona wanasema hivyo? Kwa sababu kule ambako wanatoka. Watu wanajua ukitoka Kilifi, ukitoka Wadiani, ukitoka kutaje kote huko Coast kule, wanajua basi wewe ni Muislamu.
Kote huko. Kwa hivyo wanasema nipate alriziki mantasha.
Kwa hivyo yako inakuruhusu mmoja tu.
Walete.
Kiitaliano hicho?
Hicho ni changanya changanya tu kama Kiarabu hivi. So mimi nimeoa na mtoto mmoja, na mtoto wangu mvulana, na sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Bila shaka.
Na tunaishi vizuri, tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu
Mungu amekuweka mahali pazuri.
kabisa.
Sam Amany, wewe shabiki wa timu gani?
Naam. Manchester United.
Mlimaliza nafasi ya ngapi?
Ya pili. Ya pili.
Bila kung'ang'ana.
Bila yani tuko tu vizuri. Wewe unaonaje wewe? Tupo tu vizuri. Tupo tu vizuri.
Red Devils, eh?
Tukienda kule Ujerumani, Bundesliga, nipo Dortmund. Hivyo hivyo tu.
Kenya hapa?
Kenya hapana.
Bado kidogo.
Bado, bado. Sijasajiliwa bado.
Bado hujasajiliwa.
Sijasajiliwa bado. Labda
Wapenda chakula kipi?
mimi napenda sana pilau. Pilau, napenda pia chapati. Pilau na chapati. Usinialike kwako kama umeandaa chapati, nitakula paka nibebe.
Penda sana chapati.
Sana sana. Mimi mwenyewe hujipikia. Mimi siamini chakula cha kununua.
Kando na kuwa na mwanahabari Sam Amany, wewe wajishughulisha na mambo gani mengine pengine? Kitu gani kingine ambacho wajishughulisha nacho maishani?
Biashara nyingine nafanya fanyaga biashara biashara. Sitaki watu waseme huyu anafanya biashara hii hii, lakini mimi nafanya biashara kadhaa kadha. Nafanya biashara kadha wa kadha hapa Nairobi, Mombasa.
Hii biashara kadha kadha unaizungumzia bwana, hutaki kuisema moja kwa moja.
Ni nzuri kwa sababu unajua, wakati kama unaketi na wakubwa, mnazungumza vitu fulani na mnashauriana, anakushauri maisha hii, maisha ukitaka kufanikiwa fanya hivi, fanya hivi, ingia hapa, ingia hapa, ndio maisha.
Naam. Bila shaka. Mwisho wa siku Sam, wewe unapomaliza kazi ukiwa weekendi wajishughulisha na nini?
Mi kwanza tangu mwaka uanze, tuseme tangu mwaka jana mwezi Disemba, wikendi nyingi sana hunikuta nikiwa Mombasa, aidha Mombasa ama Kilifi.
Au wasafiri sana
Katika zile shughuli zangu za hapa na pale. So ni kama weekend iliyopita tu tulikutana, ilikuwa bahati nzuri au mbaya kwangu kwa sababu ile safari ilibidi nisitishe. Lakini mara nyingi sana mimi husafiri kwenda pwani. Lakini nikiwa
Oh, na ile tu V8 yako ile tu moja.
Lakini mara nyingi sana nikiwa niko Nairobi, mi ni mtu ambaye hutulia sana nyumbani. Sina uraibu wowote. Sina.
Umetulia tu.
Mi nimetulia kwa nyumba, nasikiliza sana redio, natazama sana runinga, naangalia sana documentaries, nafuatilia sana rafiki yangu ambaye natamani sana kuwa kama yeye, Salim Kikeke, BBC Swahili.
Nani huyo? BBC. Kwa hiyo unataka siku moja Mungu akifungua milango.
Na itafunguka, naamini Mungu.
Sababu nimesikia kuna runinga ishakupochi kitambo, wamekuchukua ndio sasa mko katika maandalizi tu, unasonga hivi karibuni.
Bwana, sina hizo taarifa. Sina hizo taarifa.
Tulikuwa ukifanya fanya mazoezi screen test pale kidogo, umepiga pamba safi ukiandaliwa.
Ni mazoezi tu kwa sababu unajua ulimwengu wa sasa katika wanahabari ni uwe na multimedia skills. Kwa hivyo
Kwa hivyo karibuni utakuwa unasajiliwa moja kwa moja.
sijui. Unajua kwa sababu gani Ronny? Leo upo hapa unafanya katika runinga yako. Kesho usitazamie kazi itatoka katika runinga peke yake. Unaweza itwa redio. Je, kama huna skills za radio? So inabidi ujiweke katika Uwe na ule ufahamu mpana wa kujua kufanya kazi, either radio, TV, gazeti, kupiga picha hapa na pale.
Kwa hivyo
Kwa hivyo ni maandalizi tu, in case of anything nipo.
Kwa hiyo runinga gani hii?
Sijajua.
Una habari?
Sina habari. Labda unipashe kulikoni. Na Ronny unaombea.
Sam Amany. Sam Amany, neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anakutizama kwenye kiwambo hiki cha Ronny TV. Ule kijana chipukizi ambaye anaibukia katika inofani, sanaa na tasnia ya wanahabari, utamshauri vipi Sam?
Huwezi kuwa kama Sam Amany, lakini kupitia Sam Amany unaweza kuwa kama wewe. Pili, hakuna kitu chochote duniani kizuri ambacho kinakuja kwa urahisi. Kujituma, kuvumilia na kujifunza mengi. Kila kitu kinachofanyika maishani kina funzo, na hilo funzo ulitilie maanani. Hivyo tu.
Runinga Ronny TV. Baada ya najua tumetafutana sana Sam, haijakuwa rahisi kukupata bana.
Baada
Sikujua wewe ni mtu adimu hivi bana.
kwa nini?
Unajua wewe ni mwanahabari tajika bana, umpatikani rahisi hivi.
Kaka, unajua kwa kunipata. Ukinikosa ofisini unajua utanipata wapi. Watu, kusema ule ukweli, tuendelee kutazama Ronny TV. Unajua kitu kimoja ambacho ninapenda katika ubunifu wako ni kuchukua zile historia za watu ama taarifa za watu ambazo zina inspire, zinatia moyo mtu. Unajua mtu akisikiliza Ronny ameanzia wapi mpaka amefikia wapi, alafu akijua kwenye unatoka, maisha ambayo umepitia, inatia moyo mtu.
Naam.
Na maisha ni hivyo tu. Unatia moyo mwenzako, anapiga hatua kesho. Hivyo tu.
Sam, ukimalizia kwenye mitandao yako ya kijamii.
Facebook Sam Amany, Facebook page, unakwenda pale, una search Sam Amany ya Y, Amani ya Y, C I, una like, kisha Twitter Sam underscore Amani ya Y, at Sam underscore Amani ya Y, kisha Instagram sami.amani Kenya. Nipo katika mitandao mitatu pekee, na hiyo inanitosha. Labda hivi karibuni nitakuwa nazindua website yangu ya taarifa za michezo na taarifa za hapa na pale tu.
Bila shaka. Sam, asante kwa kuja.
Asante sana kaka.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kufika tama ya tamati kwenye kichupa chako, kipenzi chako runinga ya Ronny TV. Nikushukuru kwa kutenga muda wako nasi angalau kwa dakika kama 30 hizi ambazo tumetangamana nawe tukatakusana na zaidi tukapata kukosoana mahala ambapo palikuwa na dosari kidogo. Shukrani za dhati kwa mpiga picha wangu Aizo ama ukipenda Prince Saiba. Mambo mengi zaidi anayafanya kwenye mitandao ya kijamii. Mwandalizi na mkuu zaidi namzungumzia Mate Tongola mhariri kwenye kiwambo cha Ronny TV, Malik Skuria. Ukihitaji mambo yako kutoka kule ughaibuni nje kidogo, una shop online, alafu Malik Skuria bila shaka wanakutekelezea. Sam Amany mgeni wetu ambaye amefanikisha bila shaka muda si kitambo, jinsi amesema utakuwa unamtizama kwenye kiwambo ambacho binafsi amekataa na ameteta zaidi kukizungumzia. Na mwisho zaidi ni washukuru Level 7 Lounge kwa mandhari safi, glasi ya maji nzuri tu, mambo mengi zaidi ambayo tunayatekeleza. Hii ni runinga Ronny TV, la kwangu jina ni Ronny Reagan. Inshallah wiki kesho tunapatana papa hapa. Endelea kutazama runinga ya Ronny TV, usiende mbali, maana hapa ndipo.